Kwa mwaka huu ulioisha 2020. Kwa kifupi, huu ni mwaka ambao kidogo umekuwa na matukio yaliyoongezeka kidogo kuliko mwaka 2019. Hasa eneo ambalo tunaliona ni eneo la vifo vilivyosababishwa na haya matukio. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 kulikuwa na tukio moja tu la moto ambalo lilisababisha kifo cha mtoto mmoja. Lakini kwa mwaka 2020 kulikuwapo na matukio ya moto mawili ambayo yalisababisha vifo vya watu wanane. Kuna tukio moja limelitokea hapa shule ya sekondari Ilala Islamic ambapo wanafunzi watatu wa kidato cha kwanza walifariki kwenye tukio la moto. Na tukio jingine lilitokea kwenye familia maeneo ya Pugu Station, watu watano wote waliweza kufariki kwa moto. Lakini kwenye maokozi pia, maokozi tunamaanisha ajali yoyote ile, iwe ya majini, visimani, barabarani, ambazo sisi tumeitikia kwa mwaka jana vilikuwa ni vifo 8 mwaka 2019. Mwaka 2020 vilikuwa ni jumla ya vifo 15. Kwa hiyo tunapenda kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote makini za kinga ya moto pamoja na majanga mbalimbali. Kwa kweli tumekuwa tukitoa elimu hii sana, na mwaka huu 2020 tulikuwa tumepanga kwenda kwenye shule za ibada, kwa sababu 2019 tulipita sana kwenye mashule, tukaanzisha na clubs mashuleni. Tunazo club ambazo ziko hai 39 mpaka sasa. Na mwaka 2010 tulikuwa tumepanga tuzifikie karibu nyumba za ibada zote ambazo ziko katika mkoa wa Kizimamoto Ilala. Ila tulipata changamoto ya corona, kwa tumeweza kufikia nyumba za ibada 10. Tunaamini kwamba tukienda mashuleni tunafika zaidi kwenye familia kwa urahisi. Tukienda kwenye nyumba za ibada pia tunafikia kwenye familia moja moja kwa urahisi, kwa sababu sio rahisi kutembelea kila nyumba kila familia. Lakini hizi familia utazikuta kwenye nyumba za ibada, utawakuta mashuleni, kwenye taasisi za elimu, tutawakuta kwenye masoko. Kwa mwaka jana, pamoja na changamoto zilizokuwepo, lakini masoko yetu yote makubwa, likiwepo soko kuu la Kariakoo, soko kuu la Feri pamoja na soko la Buguruni, hao tuwatembelea na kutoa elimu kwa wale wafanyabiashara wote.
Msaidizi Shima Sefu, niko hapa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala kama mkuu wa kituo. Nadhani kuna gari yetu tumeonyesha utendaji wake kazi kama mlivyoiona hii. Gari hii inaitwa Bronto Sky Lift. Kazi yake ziko mbili, yani imetengenezwa kwa wakati mmoja, 2 in 1, inafanya kazi kwa kuzima moto kwa wakati mmoja na inaweza kaokoa kwa wakati mmoja. Gari hii imetengenezwa, muundo wake ni wa Benz, imeundwa nchini Ujerumani, lakini huu mtambo wa lift umeundwa nchini Finland. Wa Finland wenzetu wana uzoefu kutengeneza vitu ambavyo wanaita sky lift vinavyokwenda angani. Kwa maana hiyo gari inasaidia kwenye majengo marefu kwa ajili ya wenzetu wanaopata matatizo kwenye matukio, basi aidha kwa kuunguliwa na moto au kwa kuokolewa ambapo kumetokea janga lolote, hii gari inafanya kazi hiyo. Na ina uwezo kwa magorofa ambayo imejengwa floor kutoka floor fupi au floor kutoka floor ndefu, floor kutoka floor ya chini mpaka kufika juu ikiwa ndefu inafika gorofa 18. Lakini kama gorofa zile fupi fupi ambazo mara nyingi zinajengwa na Japani au na China, basi ina uwezo wa kufika gorofa ya 21. Kwa hiyo serikali imetununulia hii gari, ni modern ya kisasa. Gari za zamani zilikuwa mara nyingi zinazokwenda juu zilikuwa hazibebi maji, lakini wenzetu kwa sababu na teknolojia inaongezeka wametuongezea tenki ambayo inachukua lita 2000 kwa ajili ya kuanzia.